Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Rekodi mpya visa vya maambukizi ya virusi vya korona hadi sasa inaonyesha vimepindukia watu milioni 3 duniani kote, ambapo karibu asilimia 80 vimerekodiwa Ulaya na Marekani. Wakati hali ikiwa hivyo, Umoja wa Mataifa ulisema kunahitajika kitita cha kiasi cha dola bilioni 90 ili kunusuru jumla ya watu milioni 700 walioathirika zaidi, wakiwemo katika eneo maskini ambao kilele cha maambukizi hayo bado hakijafikia. Kwa takwimu za shirika la habari la AFP, takriban maambukizi milioni 3,303,344 yamebainika, ikiwemo vifo 290,388, na vingi vya hivyo vimetokea Ulaya ambako kuna jumla ya maambukizi milioni 1,393,779 na vifo 126,233. Marekani kuna maambukizi 980,008 vikiwemo vifo 55,637. Mkuu wa ofisi ya misaada ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa Mark Lowcock amesema kiasi hicho cha dola bilioni 90 ambacho amependekeza kitolewe kwa masharti nafuu kinaweza kusaidia katika kuongeza kipato, chakula na afya kwa jamii ya takribani watu 700 iliyo katika hatari zaidi. Amesema pamoja na wafadhili wengine, theluthi mbili za kiasi hicho cha bilioni 90 kitatolewa na taasisi za kifedha za kimataifa kama Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF. Katika taarifa yake kwa njia ya video, alisema kilele cha COVID-19 hakijafika katika maeneo maskini zaidi, lakini hali inaweza kuwa tofauti katika kipindi cha miezi 3 hadi 6 kutoka sasa. Na katika hatua nyingine, Rais Donald Trump wa Marekani ameilaumu China na kusema taifa hilo lingeweza kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona kabla havijavuka mipaka ya taifa hilo. Kutokana na hali hiyo, anasema serikali yake imeanzisha uchunguzi makini kwa kile kilichotokea. Na ndani ya China na hasa katika mji wa Wuhan ambako ndo kitovu cha mlipuko wa virusi vya korona, kunatajwa kutokuwepo tena kwa mgonjwa aliyelazwa hospitali baada ya wagonjwa 12 wa mwisho kuruhusiwa kurejea nyumbani. Ikumbukwe katika mji huo takriban watu 3869 walithibitika kufa na kufanya jumla ya asilimia 80 ya vifo vyote nchini humo. Hata hivyo, kamisheni ya afya ya jimbo hilo imesema pamoja na kutokuwepo kwa kesi ya wanaohusiwa kuwa na virusi vya korona katika hospitali, lakini watu 1728 ambao walikuwa na maingiliano na waliambukizwa watasalia katika uangalizi wa matibabu. Wagonjwa wameendelea kuhudumiwa katika mahospitali katika maeneo tofauti ya China, ikiwemo 67 Shanghai na watatu Beijing. Kwa upande mwingine, kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam amesema idadi kubwa ya watumishi wa umma wanatarajiwa kurejea katika majukumu yao ya kazi kuanzia Mei 4. Hata hivyo, serikali bado haijatoa uamuzi wa kuondosha vikwazo vya kusafiri na vingine vya kujiongeleana ambavyo vinatarajiwa kufikia kikomo chake wiki ijayo. Ikiwa kama ilivyo katika maeneo mengine ya ulimwengu katika kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona, Hong Kong ilifunga shule, watu wengi walifanya kazi kutoka majumbani na imekuwa sio jambo rahisi kuwaona watu wakitembea pasipo kuvaa barakoa. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital. Subscribe Mwananchi Digital.